Oya, basi kulikuwa na mzee huyo hapa. Huyu mzee alikuwa anasubiri daladala, basi akapiga mkono, alivyopiga mkono kondakta akawa ameshuka. Oya, usishangae kumuona kondakta wa kike. Huyu kondakta hapa anakwenda kwa jina la Ismaili na ule pale kuna nani dereva wake anakwenda kwa jina la Eboy. Basi huyu mzee akanasema kwamba mimi nataka nipande lakini sina change. Ah, huko nataka kumwambia aisee mzee kama una change utopanda. Kwa hiyo baki hapo piga chini. Ah, baadaye akawa amechange mawazo hapa nani abiria, basi akasema kwamba sawa mimi napanda nimepata change. Okay sawa basi. Tunapeleka upande wa pili huko kwenye nyumba ambayo ni ya kishua kabisa, tunamuona udada. Huyu dada anakwenda kwa jina la Suzi, ni wakili wa kujitegemea. Kwa hapo alikuwa anajiandaa asubuhi hii hapa ili aweze kwenda nani kazini kwake. Oya, baada ya kumaliza kujiandaa akawa ameenda kupanda kwenye gari. Baada ya kupanda kwenye gari, akajaribu kupiga nani kuwasha vigari, gari limekataa gari halijawaka. Akasema ni kitu gani hichi? Mbona gari mimi nilipaki hapa jana ilikuwa fresh, ilikuwa inawaka na kila kitu kilikuwa kinafanya kazi. Akasema ngoja kwanza nicheki simu yangu. Alivyocheki simu akataka kuwasha kwamba mpigie fundi mekaniko. Oya, jana alisahau kuchaji simu, kwa hiyo sasa simu yenyewe ikawa lowbat. Oh, na baada ya kurudisha upande wa pili kwamba kuna Eboy na kuna nani kondakta wake ambapo hapa wa kike. Oya, Eboy anaendesha gari vibaya sana. Sasa wateja humo ndani wakawa wanalalamika. Sasa huyo mzee aliyopanda pale akawa analalamika, oya, kama vipi nishushe? Basi mzee akaamua kushuka kituo ambacho hakutegemea kushuka. Kwa sababu gani? Spidi zimezidi Eboy na huyu nani kondakta wake. Basi akawa ameshuka hapo na Eboy akawa ameshuka naye chapu pia ili.